Kutokana na kauli hii ya Kajala, inaweza ikamaanisha pia kwamba ikiwa HARMONIZE asingemuweka kwenye bango wala kuwaonyesha watu kwamba amemnunulia gari, leo hii Kajala angekuwa amerudiana na HARMONIZE, si ndio bana? Ni moja kati ya kauli ambayo imekuwa ni kauli bora sana kutoka kwa Kajala, lakini pia inaweza ikawa ni fundisho kwa warembo wengine ambao wanaweza wakawa wanapata vishawishi vya hapa na pale. Kajala ameweza kusema haya baada ya skendo hizi zote kuendelea za kwamba HARMONIZE anataka kurudiana naye, lakini pia akamweka kwenye bango, lakini baadaye aliweza kumnunulia gari aina ya Range ambayo ilikuwa na plate number ya Kajala. Sasa Kajala ameweza kusema hivi, akasema kwa Kiingereza haya maneno, akasema first know your worth, second control your emotion, third never settle. Maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba kwanza kabisa unapaswa kujua thamani yako. Hapa kwenye thamani ndipo ambapo wengi wameona kama Kajala sasa ni mwanamke ambaye ni mtu mzima na hili penzi haliwezi kurudiana. HARMONIZE ameweza kutoa vitu vya thamani sana kama kumweka Kajala kwenye bango, lakini pia kununua gari yenye bei kubwa na yenyewe ni kitu chenye thamani, lakini Kajala bado amefahamu kwamba thamani yake yeye ni kubwa, ni thamani ambayo haiwezi kufananishwa na bango na ni na thamani kubwa kuliko hata kile ambacho ameweza kununuliwa, yani gari ambalo ameweza kununuliwa na HARMONIZE. Kwa hiyo mwisho wa siku anagundua kwamba yeye ni mwenye thamani kuliko hivyo vitu ambavyo HARMONIZE ameweza kumnunulia. Ndio maana nikakwambia kwamba huenda HARMONIZE asingetumia njia hizi, angekuwa ni rahisi zaidi na ingekuwa rahisi sana kwake kuweza kumrudisha Kajala, kwa sababu wengi wangekuwa wameona kwamba HARMONIZE hajamshawishi, yani Kajala hajarudi kwa HARMONIZE kwa sababu ya vitu ambavyo amepewa. Lakini pia amesema secondary, control your emotion, yani unapaswa kudhibiti hisia zako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kama kuna kitu ambacho unakipenda, kuna kitu ambacho unatamani kuwa nacho au unatamani kukifanya, ila ni kitu ambacho labda kiko katika njia ambayo sio sahihi kwa wakati huo, unapaswa kuzuia hisia zako, kudhibiti hisia zako. Na ni tafsiri kubwa sana ya kile ambacho kinaendelea. Kuna zile message ambazo ziliweza kuvuja, ikasemekana kwamba Kajala ni kweli anampenda HARMONIZE, na kama kweli anampenda HARMONIZE si hatufahamu, lakini kama kweli anampenda yeye kaamua kudhibiti hisia zake. Ni moja kati ya vitu ambavyo vina tafsiri nzuri sana kwa kile ambacho Kajala anakizungumza, lakini pia inajenga kwamba Kajala sio mwanamke ambaye unaweza ukamshawishi kwa kutumia vitu. Huenda thamani yake ni kubwa kuliko thamani ya hivyo vitu, na hapa ndipo warembo wengi wanapoenda kukwama pale ambapo wanakutana na wanaume ambao labda wana pesa, wana magari, wana majumba. Kwa hiyo akishawishiwa kwa vitu ambavyo vinaweza vikawa vina thamani ndogo kulinganisha na utu wake, basi anakubali. Kwa hili Kajala tunampongeza kwa sababu ameweza kuonyesha ustahimilivu na ukakamavu mkubwa sana wa utu uzima wake, lakini pia amekwepa mishare mingi sana kwenye mahusiano ambayo aliwahi kuwa nayo. Tunakumbuka Kajala ni mmoja kati ya warembo ambaye alifanikiwa kupata mtoto akiwa bado mdogo, na aliishi na mwanaume akiwa bado mdogo. Aishatoa historia yake kubwa na kila mmoja anaifahamu historia yake Kajala. Na hili pia linaweza likawa ni fundisho kwa sababu HARMONIZE alifunguka kwamba hajafanikisha misheni yake baada ya kukutana na Zamaradi. Zamaradi tunafahamu ndio aliweka bango kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo HARMONIZE akaamua kusema kwamba ni kama vile dada yake Zamaradi amemuingiza chaka, bango lake halijafanya kazi. Huenda hivyo ni vitu ambavyo vimesababisha pia Kajala hashindwi kurudiana na HARMONIZE kwa sababu ni vitu ambavyo viko public, lakini pia ikiwa Kajala atarudiana na HARMONIZE ni kama thamani yake atakuwa ameishusha. Hii ni moja kati ya story ambayo mimi nimefanya nikusogezee wewe, kwa sababu Kajala ni mmoja kati ya wanawake ambaye kwa sasa anafuatiliwa kutokana na kile ambacho kinakuwa kinazungumzwa mara kwa mara kwamba huenda HARMONIZE anateseka kwa sababu ya kumkosa Kajala. Nimeona nikusogezee hiki ukielewe na uelewe maoni ya Kajala kuhusiana na yeye kurudiana na HARMONIZE, na ni moja kati ya swala ambalo linazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na linazidi kuzungumziwa na watu wengi sana. Of course ni sehemu sahihi ya kupata update ambazo tunakwenda kuletea kila mara, lakini pia ni sehemu sahihi ya wewe kusubscribe na kuendelea kufurahia na kuburudika hapa. I go by the name JS, JS ndio wanavyoniita hivyo, lakini pia nikukumbushe kutufollow kule Instagram. Instagram ni sehemu sahihi zaidi ambayo huwa tunapost picha za matukio mbalimbali kupitia Instagram yetu ambayo inafahamika kama Bongo
Zaidi ya pole hakuna cha zaidi kwa sasa hivi. Kweli msiba mkubwa, ukiangalia watoto, familia, ndugu, hamna zaidi ya pole. Mwenyezi Mungu awape moyo wa kuvumilia, wa ujasiri, kwa sababu kipindi wanachopitia ni kigumu sana.
Nakuomba, najua tumepitia mengi lakini tusamehe.
Okay, sawa. Kwako dada Zama, neno lolote la pole kwa wafiwa?
Hakuna zaidi ya pole, hakuna zaidi.
Twende Kajala aka twende mama.
Eh bana.
Hao ni magari.
Hebu twende pita. Usa nakuja. Ngoja kwanza tumalize kuaga. Nataka tumekuja hapa afu tunakuja kuzurura.
Mimi naondoka.
Mwili wako msamaha wako tutaufanyia kazi. Najua unampenda sana. Sawa hivi. Nisaidie mwili hapa. Ya kumpa tukaage basi. Ah.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana.
Sawa sawa.
Swaiba wangu anateseka.
Tuage wewe msubiri. Sasa ujumbe msibani.
Kajala.
Piga magoti basi nimsamehe.
Ah, acha
Si ndio naomba. Bwana, hebu tukaage kwanza.
Kajala.
Dada. Twende.
Ah, tunaongea.
Mwili wako anaomba radhi.
Zama nisaidie.
Jamani vipi?
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia watu maarufu mbalimbali wakiendelea kushiriki kwenye msiba.
Ya kumpa tukaage basi. Ah.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana.
Sawa sawa.
Swaiba wangu anateseka.
Tuage wewe msubiri. Sasa ujumbe msibani.
Kajala.
Piga magoti basi nimsamehe.
Ah, acha
Si ndio naomba. Bwana, hebu tukaage kwanza. Dada. Twende.
Ah, tunaongea.
Mwili wako anaomba radhi.
Zama nisaidie.
Jamani vipi?
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia watu maarufu mbalimbali wakiendelea kushiriki kwenye msiba.
Ya kumpa tukaage basi. Ah.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana.
Sawa sawa.
Swaiba wangu anateseka.
Tuage wewe msubiri. Sasa ujumbe msibani.
Kajala.
Piga magoti basi nimsamehe.
Ah, acha
Si ndio naomba. Bwana, hebu tukaage.